Na kwingineko ni kwamba vuta ni kuvute baina ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Nyamira dhidi ya uongozi wa kaunti hiyo inazidi kutokota. Baadhi ya viongozi hao wanadai kwamba watawafurusha kwa nguvu watuhumiwa wa ufisadi. Mwanahabari wetu Crispin Otieno ana maelezo zaidi.
Ni katika hafla ya usajili wa huduma namba eneo la Ekerenyo, Mugirango Kaskazini. Viongozi hapa wakiungana kuhakikisha usajili wa kufanikisha shughuli hii. Japo hii ndiyo kaunti kanda hii iliyorekodi idadi ndogo ya waliosajiliwa hapa.
Watu wamesajiliwa kulingana na hesabu iliyo hapa ni karibu 430,000, 430,000. Kule tukiwa tumelenga milioni 1.
Sisi tunaunga mkono mpango hii wa huduma namba.
Hali hii aidha inaghadhabisha wawakilishi wadi eneo hili, huku wakilaumu uongozi mbaya wa kaunti hii kwa kurekodi idadi kubwa ya visa vya ufisadi kama anavyosimulia George Moisiria.
Tunaposema ghost workers waende, sisi hatupigi mtu, kwa sababu ghost inamaanisha ni yule malaika wa shetani mwenye huoni na macho.
Mawaziri wa kaunti wakilaumiwa kwa kufuja mali ya umma.
Sisi tumesema kama bunge, kama koti, nataka itukamate wote, itufungie. Bora huyo waziri tufungwe na yeye mpaka arudishe hiyo pesa 24 million ambayo ameiba ya watu wa kaunti hii.
The staff wakuje hapa wapeane birth certificate karibu na mwananchi. Why Nyamira? That's my worry as a leader.
Baadhi ya mawaziri kutoka kaunti ya Nyamira wakilaumu wawakilishi wadi wa kaunti hii kwa kuwa na nia fiche kuwakandamiza kikazi.
Shughuli hii ya huduma namba, tuungane pamoja, serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, sana sana County Government of Nyamira, tuweze kuelekeza wananchi wetu wote kwa lengo moja.
Itakumbukwa kwamba wiki chache zilizopita wabunge walimtimua waziri wa utumishi wa umma kwa kupiga kura kutokuwa na imani naye kufuatia matumizi mabaya ya ofisi yake. Huku swala la ufisadi likionekana kuwakera wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Nyamira, kwa sasa wametoa onyo kali dhidi ya mawaziri wafisadi kwamba chuma chao kimotoni. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Nyamira.